Wanyama ambao si rahisi sana kuwaona kiasi kwamba kuna imani imejengeka kwa baadhi ya jamii zetu kwamba ukiwaona tu hao wanyama hiyo ni bahati na ni kiashiria cha mafanikio kwenye kitu ambacho wewe unakifanya. Mmoja kati ya wanyama ni kakakuona. Baadhi ya jamii zetu ikitokea ameonekana mnyama huyu ni dalili kubwa sana mafanikio, hivyo wamekuwa wanamtreat vizuri, na kama ni wakulima humpatia mazao pale wakiamini mwaka huo wao watavuna zaidi. Sasa leo tunao hawa pangolins aka kakakuona. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Fahamu Media, na ikibidi weka notification pale uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Sawa. Kakakuona aka pangolins, hawa ni wanyama wenye sifa hii ya kushangaza ya kutoonekana mara kwa mara. Chakula chao kikuu ni mchwa na hupatikana zaidi kwenye vichuguu au maeneo ya karibu na vichuguu, na kipindi cha ukame huenda ikawa rahisi sana wewe kuwaona kwa sababu umekuwa wakitembea tembea sana kutafuta vichuguu ili waweze kupata msosi, chakula pale. Mwili wa kakakuona umefunikwa na magamba magumu, na magamba haya yamefunika maeneo ya mgongo wote pamoja na ubavuni na sehemu za miguu. Lakini kuna maeneo ambayo hayana magamba kabisa kama sehemu za chini, ikiwa pia ni pamoja na kichwa. Hivyo hutumia uwezo wake wa kujilinda kwa kujizungusha, ile kuroll kama tairi hivi, akificha sehemu laini zile pamoja na kichwa, kama anahisi kuna hatari hilo eneo. Kichwa cha kakakuona ni kidogo lakini ni kirefu hivi, lakini mkia wake ni mrefu na ni mpana pia, broad tails. Huyu ni mnyama asiye na meno kabisa, lakini pia hana masikio ambayo yamejitokeza nje, na watu wengi hudhani labda hawezi kusikia vizuri, lakini taarifa ikufikie, huyu ni miongoni kati ya wanyama ambao wana uwezo mkubwa sana wa kusikia, so usimchezee upande huo. Huyu pia ni mnyama mwenye uwezo wa hali ya juu sana kwenye kuhisi harufu, lakini kwa bahati mbaya kwenye kuona hayuko vizuri. Hivyo basi hutembea kutafuta chakula nyakati za usiku na huweza kutembea maili chache sana kila usiku, na hutumia shimo kama nyumba yake kwa takribani mwezi mmoja. So moja ya sababu ya kwa nini kakakuona amekuwa haonekani mara kwa mara ni kwamba hana uwezo mzuri kwenye kuona, hivyo hutembea zaidi maeneo ya usiku ambayo ni ngumu sana wewe kumuona. Mnyama huyu pia ana ulimi mrefu sana ukilinganisha na mwili wake ulivyo, na ulimi huu humwezesha kula mchwa kwa kupenyeza ulimi kwenye vifereji vya vichuguu na hupata mchwa kisha huwatumia kama msosi. Kingine ni kwamba tumbo lake ambalo lipo kama filigisi hutumia kusagia chakula muda mwingine ikitokea hali imekuwa ngumu ya kupata msosi, na yote hii ni kwa sababu huyu bwana hana meno. Kakakuona huishi maisha ya kujitenga sana ama kuishi mmoja mmoja, ile solitary, ingawa pia hutokea muda mwingine dume likawa nyumba moja na jike kwa muda. Pia mama hukaa na mtoto wake mpaka miezi 4, so inawezekana pia ukaona yuko na mwingine ikawa ni mwanaye ambaye hukaa naye kwa muda miezi 4. Mtoto huzaliwa akiwa amepauka sana na huwa na magamba laini ambayo huanza kukomaa ndani ya siku ya pili ya maisha yake. Na mara nyingi mtoto huwa anatembea na mama yake juu ya mgongo wake, na wakati wa hatari hujiviringisha ndani ya mama yake ili hatari isiweze kumfikia, kwa sababu magamba yake hayajakuwa na ugumu kama ya mama yake. Hao ndo kakakuona aka pangolins, wanyama ambao huhusishwa na uwezo wa kutabiri mambo ambayo yanaweza kutokea baadaye kabla hayajatokea. Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media. Instagram ni Fahamu Media, lakini pia tupo kama Fahamu Zaidi. Mimi ni Rahul Panga Panga Junior, and shukran sana kwa director Misa.